E bwana, huyu ni mtoto wake Hamisa Mobetto, anaitwa Fantasy. Ni mmoja kati ya watoto wapole mno, yani hata ukimwangalia tu kwenye sura yake unauona upole ulivyo mzuri. Na leo bwana, ikiwa ni sikukuu ya Eid, basi wacha tupitie katika ukurasa wa Hamisa Mobetto kuweza kuona jinsi walivyopendeza. Ukumbuke kwamba Hamisa Mobetto ni Muislamu huyu kwa hiyo amefunga Ramadhani na sasa hivi yuko katika kusherehekea sikukuu ya Eid, na hivi ndivyo ambavyo alitokelezea ama ametokelezea. Ni wamejua kupendeza, yani naweza nikasema amevunja kabati na kabati likavunjika kiukweli kabisa, kwa sababu ukiangalia the way mama mtu amejipata, alafu amependeza, alafu ukiangalia pia na mtoto wake jinsi ambavyo amejua kujaliwa katika sikukuu hii hapa ya Eid, basi utagundua kabisa kwamba huyu mama ni mama ambaye anapenda na kujali sana watoto wake. Hamisa ana watoto wawili. Of course hatujaona mwingine bado, nadhani tutaona pia kwa sababu hii yenyewe bado ina masaa mawili tu hii video, kwa hiyo tutaona pictures nyingi sana kutoka kwa Mobetto. Lakini sitaki kuishia hapa, najua nina wafuatiliaji wengi sana wa kike, kina mama, kina dada ambao mnanifuatilia na mngetamani kupata vitu vizuri vizuri, na tutaangalia mionekano tofauti tofauti ya Hamisa Mobetto karibuni na siku hii ya Eid. Yani tutapitia zile outfit ambazo amezivaa, sorry, ama nguo ambazo amezivaa katika kipindi hiki cha sikukuu ya Eid, lakini pia hata katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo wale watu wa stara, wale watu wenye vitambi ambao mnapenda kujistiri, chukueni ideas kutoka katika magauni haya nitakayokuonesha ambayo Hamisa Mobetto ameshona. Of course yeye ni muuzaji wa nguo, kwa hiyo hizi nguo kwake unazipata kiurahisi kabisa. Bana, kuna hii gauni hapa imenivutia sana sana sana. Na kikubwa ambacho nimekipenda ni the way ambavyo rangi zimechanganywa. Ukiangalia hizo nguo mbili hapo zimechanganywa rangi, moja blue, moja nyekundu, na zimepata muonekano pambe sana. Na hiki ni kitambaa ndivyo ambavyo kilivyo nadhani, na kimeshonwa vizuri sana, mfumo wa dera nadhani. Hivi hili ni dera ama mnahitaji jamani? Bwana, Mobetto style katika kampuni sasa hiyo ni ya Hamisa Mobetto, anauza kitambaa hiko kwa bei ya shilingi 3500. Ni 3500 eh? Yes, mita moja 3500 tu, na hilo gauni hapo analiuza 50,000. Kwa hiyo kama unataka kwenda kushona mshono mwingine na kitambaa hiko, 3500 yako tu, unakata mita zako za kutosha ambazo unazitaka wewe, ambazo zitakutosha na mwili wako, utakwenda kushona unachotaka. Lakini pia kama unataka ready made, hiyo hapo unaweza ukaichukua kwa 50,000. Na hizi bwana ameziposti 2 days ago katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, akiwa anawaonesha namna gani ambavyo mnaweza mkatokelezea mkiwa mmependeza na magauni mazuri kama hayo. Kama hujapata abaya, basi kuna vitu vizuri kama hivi. Na kuna hiki pia ameposti hapa, uzuri ameandika na bei kabisa. Hiki mita yake anauza 5000 na gauni kama gauni anauza 50,000. Na kiukweli ukiangalia yeye mwenyewe, unajua bana, raha ya kuuza kitu wewe mwenyewe kikukae. Mfano auze vipodozi, make sure wewe mwenyewe kipodozi kimekukubali. Sio unatuuzia kipodozi wewe mwenyewe una mabaka meusi na mekundu usoni, ndugu yangu. Lakini ukiangalia vizuri hizi nguo ambazo amevaa Mobetto hapa na modo wake ni nguo fulani ambazo wao wenyewe kwanza wamependeza, lakini pia naamini watu wengi sana hapa Bongo, wamama na wadada, tuna vitambi kiukweli. Sasa ukitaka kuwa smart, sio lazima uchonge mwili wako, yani uoneshe kwamba una sijui hips, kiuno nini. Unaweza ukavaa nguo smart kama hii na bado ukapendeza vizuri sana bila kuwa na uncomfortable ya kitambi ambacho unacho. Lakini Mobetto hajaishia hapo bana, ana vitambaa vingi sana vizuri na duka lake ni kubwa. Mashallah, Mungu amjalie kwa kweli, udada ni mchapakazi. Kuna hii pia ambapo ametuonesha jinsi ambavyo amependeza mwenyewe. Sasa hili ni gauni hili na kitambaa chake ni 3500. Mwenyewe hana bei wala nini, 3500 yako tu unajipatia kitambaa kizuri kabisa ambacho utapata kushona nguo nzuri kama hiyo, na wewe utapendeza kama yeye. Lakini make sure kama una shepu basi weka kigodoro ndani humo. Kigodoro sio dhambi jamani, au sio? So huu mwezi bana Mobetto ametuonyesha styles nyingi mno sana sana, na zote zimemfanya kuwa na muonekano mzuri, na hiki ndio kitu ambacho kinavutia zaidi kwamba okay, kumbe nikivaa hii nguo nitakuwa hivi. Yani watu wanajipatia picture ndani ya yeye mwenyewe Mobetto. Na mwisho siku mimi naamini kabisa ni ukweli, ukishona nguo ukavaa usisahau tu kigodoro, basi utapata muonekano kama huo. Na kama unajijua kabisa wewe ndo hivyo tena, hujajaliwa chochote, hujajaliwa, huna kitu, Basi tafuta nguo hizo kubwa kubwa, hizo zinakustiri vizuri sana. Kwa mfano nguo kama hii, wewe mwenzangu na mimi mwenye kitambi huna hips, angalia kwanza alivyotokelezea classic, lakini bado ametokelezea bila kitambi. Yaani unaweza ukatokelezea classic, umependeza, msafi, nguo imenyooka, inanukia na kitambi hakionekani, au sio bwana? Japo wanasema kwamba kama kiumi achana nacho, lakini kiukweli kabisa jamani, sawa tunaachana nacho, lakini kwenye fashion kiukweli kitambi kinatuharibia pozi. Mimi mwenyewe nilikuwa ni mmoja kati ya wahanga wa vitambi, kinatuharibia pozi kiukweli kwenye nguo zetu hizi za kubana bana. Yaani ukiwa na kitambi ukivaa nguo kama hii unaonekana kama kituko, yaani ni kama umeficha mtungi wa gesi hapo mbele. Kwa hiyo ukiwa na aina fulani ya mwili basi jaribu kuepuka aina fulani ya nguo ili usije kuwa kichekesho huko kwa watu. Kwa hiyo Mobetto bwana amejaribu kutuonesha nguo aina zote na wanasema kaenda Uturuki. So kama ameenda Uturuki basi ameenda kwa faida kiukweli, kwa sababu ameenda kwa ajili ya kutengeneza mwili wake ili aweze kutuonesha nguo, au sio bana eh? Ehe, kwa hiyo kama amekwenda na kurekebisha mwili wake ili nguo ziweze kumkaa vizuri na sisi tuweze kuzielewa, basi sio mbaya. Lakini wewe mwenzangu na mimi huna hiyo milioni 10 ya kwenda kufanyia hiyo tummy tuck ama kwenda kujaza mafuta kwenye hips, basi hakikisha unavaa tu nguo zitakazokustiri. Achana na mambo ya kujibana bana, sijui kiuno kiwe kidogo kama nyigu, huku chini mzigo, vitakuja kukutokea puani. Kwa hiyo guys, mitindo ya Mobetto ni mingi sana, ni wewe tu kuchagua. Najua kuna watu ni wavivu sana kupitia katika pages za Instagram kuweza kupata vitu vizuri, lakini mimi hapa bwana nimekuletea mambo ya sikukuu ya Eid, na kama utamisi hapa basi sio lazima uvae Eid bana, kwa sababu kuna hizo red made ambazo tayari zimesha showed, unaweza kwenda kununua ukavaa zako jioni, ukaenda zako dina, Serena wapi huko Ramada, ukala zako ukarudi nyumbani. Lakini kama utachelewa basi sio mbaya ukaitengeneza nguo yako pole pole. Yes, so guys, hii ndio mionekano ya dada yetu Mobetto bana. Huyu kwenye swala la kupendeza huyu, sijui nimpe nickname gani, jini ama, lakini anajua kuvaa huyu mwanadada woi.
Hamisa Mobetto, of course napenda kupendeza. Mimi ni Hamisa Mobetto, of course natumia perfumes za Emersense.
Wacha we. Huyo ni mom of two na kama mnavyoona yuko vizuri sana, kamwili kazuri sana, lakini hapo ni hela inaongea jamani. Usipate depression bure ukasema mbona wenzangu wanazaa hawapati vitambi. We, visu vinaongea hapo. Tumeshaambiwa kwamba ni visu vimetembea, si Mobetto, si Lulu, si Muna Love, si anti, wote hao ni kwamba kuna marekebisho kidogo yamefanyika kwenye miili yao ili kuweza kupata mionekano ambayo wanayo sasa hivi. Kwa usijifosi sana mpaka ukaumia bwana, eti kwa sababu huna muonekano fulani ambao fulani anao. No, wewe ishi vile ambavyo unaishi, maisha yenyewe ndo haya haya. Life is too short to be sad and depressed kwa sababu eti hauna kitu fulani ambacho fulani anacho. Be you, ishi maisha yako, na kama unaona leo nataka kuonekana na hips, tafuta kigodoro jitundike. Mimi sina la ziada guys, hakikisha unaendelea kubaki na sisi kwa kubonyeza hiyo alama ya kusubscribe hapo, na nawatakia tu wakati mwema. Bye.